Moja tuko kwa ajili sasa ya kuletea yale yaliyopewa uzito wa juu na wahariri wa magazeti ambayo yametufikia mezani kwetu. Na anza na gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo kama unavyoona hapo ndio linavyoandika, Zanzibar yapumua deni la TANESCO. Mtanzania hapo linaandika Makonda ateka Clouds Media, aingia studio na polisi, maafisa wa idara nyeti wenye silaha nzito. Hofu ya tawala, Nape Bashe Lissu Mbowe watoa neno. Aya, Zanzibar yailipa TANESCO bilioni 10. Ndivyo linavyoandika gazeti la Mtanzania. Sasa tuangalie gazeti la Zanzibar Leo. SMZ yaanza kuilipa TANESCO. Kwa habari picha, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein akizungumza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam. Haya, CCM yakoleza mbio za ubunge Jumuiya ya Afrika Mashariki. Gazeti la Uhuru lenyewe linaandika serikali ya watoa hofu wa Zanzibari, JPM Dr. Shein wakutana kujadili deni la TANESCO. SMZ yaanza kulipa bilioni 10 ili kulipunguza. 52 wajitosa kuwania ubunge wa Afrika Mashariki. Sauti ya Watu Tanzania Daima linaandika Makonda apata uchizi, ile alama ya uchizi kama unavyoiona hapo. Haya, avamia runinga Clouds usiku na kulazimisha warushe video ya kumchafua Gwajima. Askari aliyokwenda nao wafanyia vurugu walinzi na watangazaji. JPM asipomtumbua katika hili jamii haitamuelewa. Ndivyo linavyoandika gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Haya, Mbowe ampinga JPM kupeleka madaktari Kenya. Haya, watembea siku 17 kumfuata Lema. Kwenye magazeti tuende na Daily News. Daily News habari kubwa kabisa hapa ni inasema Zanzibar ya kwepa kukatiwa umeme. Pichani anaonekana hapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa ameongozwa na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa na masuala ya uchumi ya kimataifa uchumi wa Mauritius Vishnu Lochanaraido alipowasili katika uwanja wa Sir Seewoosagur Ramgoolam wa kimataifa huko Mauritius kumwakilisha Rais John Magufuli katika mkutano wa jukwaa la uchumi. Habari chini ya picha hiyo pale anasema wasomi ama wanazuoni wapinga kuhusiana na lugha ya Kiswahili kutumika katika shughuli mbalimbali ikiwemo kufundishia. Michezo tunaanza na gazeti hilo hilo la Daily News. Habari kubwa kabisa inasema Mavugo awapeleka wekundu wa Msimbazi nusu fainali ya kombe la FA. Habari nyingine inasema Stars kumkosa Thomas Ulimwengu, lakini chini kabisa kuna habari inasema Ngamilo atwaa ubingwa wa michuano ya gofu ya Britam. Habari Leo yenyewe linaandika linasema Mavugo aipa raha Simba. Haya, Azam si riziki CAF. Gazeti gani linalofuata ni Mtanzania. Mtanzania lenyewe linasema Simba yatinga nusu fainali kombe la FA. Mingange amtaka Kibadeni JKT Ruvu. Hebu tuangalie kibonzo hapa. Kibonzo hicho hapo kama unakiona, jamaa wawili wanatia story. Mwenzake anamuuliza hivi, wewe ni shabiki wa soka? Jamaa anamjibu ndio. Muuliza maswali anaendelea, ni kweli Zenji wamejiunga CAF? Jamaa anamjibu anamwambiaje, sio wote, kuna waliobakia CCM. Tume mwa. Aya, twende kazi. Zanzibar Leo. Zanzibar Leo lina yenyewe linaandika Mavugo aipeleka Simba nusu fainali kombe la TFF. Aya, mafunzo JKU zafanya yao ligi kuu. Uhuru Uhuru linaandika Lwandamina awataja Tambwe Ngoma. Aya, Mavugo atema cheche, Wenger ang'ang'ania Arsenal. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe linasema Azam Football Club hoi, Yanga yarejea, wakati Yanga iking'oka CAF Champions League na kuangukia CAF CC, Azam Football Club imeaga mashindano hayo kwa aibu. Ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Thomas Ulimwengu aitosa Taifa Stars. Kwenye magazeti mahususi kwa habari za michezo, gazeti hili la Champion linaandika Panga Yanga. Haya, Man U yaipindua Arsenal kininja ligi kuu England. Ulimwengu ajiondoa Stars. Kurasa wa mwisho wa gazeti hili, Alan Shearer, mchezaji wa zamani wa timu ya Newcastle United na mchambuzi wa masuala ya soka England, anasema wachezaji wamemgomea Wenger. Haya, Man U waipindua Arsenal. Klopp anakuambia mimi ni bora Liverpool. Bingwa lenyewe linaandika Yanga yaangukia kwa Tupwisa Mazembe. Haya, Simba hatari, wapiga madini kimoko ya tinga nusu fainali. Pluijm kung'oa watatu Yanga. Kurasa wa mwisho wa gazeti hili wamehama. Man United yapanda nafasi ya 5 baada ya siku 184. Haya, Spurs wa Ikongoli Southampton, Cuadrado aibeba Juventus Italia. Tajiri wa Chelsea kufanya kufuru Marekani. Haya, tumalizie na kibonzo kingine hapa. I say kikibonzo. Jamaa, kwa wale ambao wa kizazi cha .com si wanamkumbuka Pambulumundu, si Pamabula, si haya. Jamaa anamsemesha huyo Pambulumundu hapa, anamwambia hongera kwa ushindi ndugu, mkanda wako ulioshinda huu hapa. Yani SU ni utani kabisa. Mkanda anaoonyesha ni mkanda wa suruali, sio ule mkanda ambao tunaujua kabisa mtu akipata uchampioni anapewa. Sikiza majibu ya Pambulumundu hapo. Jiheshimu we promota, au unatafuta pakufia? Wewe Pambulumundu mwenyewe kashamfletisha mtu yuko chini chali, si kafa si kazimia, afu ndo ujamaa upromota analeta masiala hayo. Hatari sana. Basi mtazamaji wa Channel 10, mpaka hapa mimi ndo nahitimisha kipindi hiki cha Asubuhi Njema, lakini kile